Mwambaje watazamaji wangu, karibuni tena katika kipindi hiki ambao ni awamu nzuri sana ya kujifundisha hii lugha yetu ya Kiswahili. Jameni, Kiswahili kitukuzwe. Na bila kupoteza wakati nitaenda barabara hata katika mada yetu kuu ya siku ya leo, ambao mada yenyewe ni kuhusu chimbuko la Kiswahili. Kunao wanasisi wengi waliozungumzia kuhusu chimbuko hili la Kiswahili na kuleta hata nadharia tofauti tofauti, lakini kulingana na mimi leo nitazungumzia kulingana na nadharia ambazo zilizungumziwa na mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Pwani anayejulikana kama Rocha Mzungu Chimera, na ameeleza nadharia tatu ambazo ni nadharia ni kuwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Pia vile vile akasema kuwa Kiswahili ni lugha ya Kiarabu. Pia vile vile amesema kuwa Kiswahili ni lugha chotara. Lakini kulingana na mimi na utafiti wangu, hata kuangalia hata nadharia hizi zote, nitaweza kuunga mkono nadharia hii ya kuwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu, kwa kuwa nadharia hii ina ushahidi zaidi, kwa kuwa ina mashiko na pia ina mihimili iliyokomaa zaidi kuliko nadharia hizi nyingine. Kwanza kuenda kusimamia ama kuunga mkono nadharia hii inayoizungumzia kuwa Kiswahili imetokana na lugha ya Kibantu ni kuwa hata misamiati mingi ambayo ni misamiati takriban ya 90% imetokana na maneno ya kiasili ya Kibantu. Na kwa mfano nikitoa tu mifano kadhaa ya lugha ambazo ni za Kibantu, ukilinganisha maneno yao ambao pia yako katika Kiswahili, unaona kama vile jicho hili, jicho la Kiswahili ambalo ni jicho ambao ni kwa mwanadamu ana jicho la kuonea. Katika lugha kama vile Kimeru wanasema rito. Katika lugha kama vile Kigiriama ambao ni lugha ya Kibantu vile vile wanasema zito. Kama vile Kikamba wanasema ito. Kikikuyu wanasema vile vile rito. Sasa unaona kuwa kuna huo msamiati ni kama tu uko sawa. Na haya maneno yote ya Kibantu yote ni kana kwamba yako katika Kiswahili. Kiswahili ndo kimekopa kutoka kwao, ambao mwisho ni rito, zito. Yaani tu ni kama ni sawa, kama vile mbuzi, mbuzi huyu mbuzi ambaye ni mnyama anayefugwa nyumbani. Kiswahili tunasema ni mbuzi. Na vile vile ukiangalia Kimeru wanasema mburi, Kikuyu pia wanasema mburi, Kikamba wanasema mbui, na pia Kigiriama wanasema mbuzi. Ukiangalia misamiati hiyo ni kama inawiana sana kwa ukaribu. Pia ushahidi mwingine na ushahidi huu pia unaleta usambamba wa lugha hizi kwa hizi Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Na pia ukiangalia maneno ya Kiswahili yana ruwaza sawa ama yana mwelekeo ama ruwaza kuwa yamefuatia ruwaza sawa kama vile tu maneno ambayo ni ya Kibantu. Kwa mfano, hebu tuangalie mifano. Ruwaza yenyewe ya maneno ya Kibantu huwa ni konsonanti irabu ama irabu tunaita vokali, ambao ukiangalia hata kwa Kibantu ruwaza ni hiyo, ukiangalia kwa Kiswahili pia ruwaza ni ile ile. Na kwa mfano tukisema piga, piga ambao ni Kiswahili, kumpiga mtu ama kumgonga kutumia mkono ama kutumia kitu chochote. Na pia Kigiriama tunasema piga ambao ina paa ya mpumuo. Na pia Taita wanasema pigha, ambao sasa ukiangalia kuna konsonanti irabu, konsonanti irabu, unaona kwa hiyo ruwaza imeenda sawa. Na pia vile vile na kuongezea ama kuendelea vile vile isitoshe, nadharia hii inazungumzia kuwa Kiswahili imetokana na asilia ya Kiarabu haina mashiko kikamilifu, kwa kuwa Kiswahili hakijakopa maneno kutoka Kiarabu pekee, na hata maneno yaliyokopa katika lugha ya Kiarabu ni 16% tu, na kunao maneno mengi yaliyokopwa katika lugha nyingine ama tofauti tofauti. Kwa mfano kuna maneno yaliyokopwa katika lugha ya Kiyunani, kuna maneno mengine yaliyokopwa katika lugha ya Kigiriki. Mbona basi Kiswahili kisiitwe tayari Kiyunani, ama mbona Kiswahili kisiitwe tayari Kigiriki? Kwa mfano kuna neno kama meza. Kwa Kiyunani walikuwa wanaita mesa.
Sasa hii Kiswahili wanaita meza. Mbona Kiswahili kisiitwe ama kisisemekane kuwa kimetokana na Kiyunani, ama mbona kisiitwe kuwa kimetokana na Kigiriki? Ni hayo tu, nimeona ni vyema kuwadadavulia masuala haya. Karibuni tena tuzidi kufahamu ama kujifundisha Kiswahili. Andamana nami na natumai utazidi kujua ama utazidi kutambua masuala nyeti kuhusiana na somo hili la lugha ambayo ni lugha ya Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe. Tukutane tena wiki ijayo majaliwa.